Ni takriban kilomita 20 kutoka mtaa wa Migori ili kufika kwenye kijiji hiki cha Muchebe. Na hapa utamkuta Leah Nehangwe mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mjane wa mwendazake Thomas Murimi Motatiro. Ni maisha ambayo Leah anasema anayo kumbukumbu nyingi, sababu ilikuwa ya furaha kwani walikuwa na mapenzi ya dhati kwa ndoa yao.
Ni maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo hata nikikumbuka ninaona siwezi nikayapata tena, kwa sababu ameishaondoka, ameniacha.
Kinyume na majukumu mengine, Leah anawajibika katika kulipa karo za shule kwa watoto wake, majukumu ambayo yamemlazimu kuhamia nyumbani kwao mashinani.
Kabidi nikachukua huyo mtoto mdogo tukarudi naye nyumbani, ndio tukakuja tunaishi hapa. Kasema acha tujitafutia maisha mbele, kwa sababu huku Nairobi hatuwezi.
Kilio cha kutaka mkono wa usaidizi kutoka kwa serikali sio cha mjane Leah peke yake, bali familia za marubani wawili na walinzi waliofariki kwenye mkasa huo wa ndege.
Nami naomba serikali ikikubali kutukumbuka, ninaomba tukumbuke ikaweza kutusaidia, maana katika hali tunayoishi saizi ni ngumu.
Licha ya changamoto kila uchao ya kuishi maisha ya upweke, Leah anashukuru kwa usaidizi anaopokea kutoka kwa Wasamaria wema.
Tangu wakati huo hatujapata msaada wowote tena, ila tu niliona kwa TV Mheshimiwa Sonko akisaidia wengine, nami nikatamani ya kwamba na mimi ningeweza kukumbukwa jinsi wengine wamekumbukwa. Ndio tukaweza kukutana na yeye, akaweza kunilipia karo ya shule ya watoto wa muhula wa tatu.
Me, I was not aware, but me, I have no problem, and I will ensure that that matter is handled and taken care of. It will be done.
Yote haya ni 9. 10 ni kwamba hata baada ya maisha magumu ya upweke anayoishi mjane huyu, anashukuru Mungu kwani yote ni mipango yake Mola. Ben Chumba, Citizen Nipashe.